Hello Africa, hello Afrika Mashariki, hello Dar es Salaam, hello Tanzania. Ni miongoni mwa michezo mikubwa inayotajwa barani Afrika katika ardhi tulivu ya jiji la Dar es Salaam. Hii leo tukiwa tunakwenda kushuhudia mchezo wa kukata na shoka kati ya watani wa jadi wa jiji hili, miongoni mwa michezo mikubwa Afrika Mashariki, miongoni mwa michezo mikubwa barani Afrika, ikiwa ni dabi ya 102 kwenye viunga vya Temeke, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, almaarufu kwa Mkapa, kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe. Hii leo ni kwa mara ya 102 timu hizi mbili zinakutana, uwanja ukiwa tayari umekwisha jaa vile ambavyo inatakikana, mashabiki wa Simba wakionekana kutamalaki uwanjani hapa, na yote kwa yote ni kushuhudia kabumbu safi, kabumbu ya kukata na shoka, wakati ambako timu hizi zinakutana mara ya 102, raundi ya 27 ligi kuu soka Tanzania bara. Miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda mheshimiwa, lakini John Raphael Bocco, Aishi Salum Manula ni miongoni mwa wale ambao wapo katika kikosi cha Simba hii leo, wakati ambako timu zote mbili zikiwa zinajiandaa kuingia uwanjani kwa ajili ya mtanange huu. Kwa ujumla, mashabiki ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa, mashabiki wa Simba, vivyo hivyo mashabiki wa Yanga, ujazo ukionekana kuwa ni mkubwa zaidi kwa mashabiki wa Simba ambao wako nafasi ya tano na michezo 15 wakishinda michezo 11, wamepoteza mchezo mmoja kutoka sare michezo mitatu na alama 36, tofauti na Yanga ambao wako katika nafasi ya kwanza na michezo 23 wakiwa wameshinda michezo 18 na wamepoteza mchezo mmoja wakitoka sare michezo minne, alama 58 kibindoni. Mchezo wa mwisho Yanga wakiwa wanacheza dhidi ya JKT Tanzania ugenini kule Mkwakwani. Na timu zote mbili hivi sasa ndio hizo zinaingia uwanjani, vikosi vyote vikionekana kuwa na utayari wa kila hali wa kwenda kuzikabili dakika 90 za mchezo ambao unakutanisha timu kubwa mbili barani Afrika. Dabi ya Kariakoo inatajwa kama dabi nambari tano kwa ubora barani Afrika, ikitanguliwa na dabi ya Al Ahly na Zamalek ambao walicheza na Simba hapa mchezo uliopita, kombe ile klabu bingwa barani Afrika, ikifuatiwa pia na Soweto Derby Orlando na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, Club Africain na Esperance de Tunisia, Tunisia ikishika nambari 3, Wydad Casablanca na Raja Casablanca Morocco wanafuatia Simba, Yanga, Yanga na Simba, na mashabiki wakionekana kuwa tayari pia kwa ajili ya mchezo huu, shangwe ya kutosha wakiwa wanajipanga sawa sawa kuzishabikia timu zao. Yanga pia wamejitokeza hapa uwanjani wakiwa na morali ya kuwa wanaongoza kwenye msimamo. Meddie Kagere. Mashabiki wa Simba nao morali ni juu sana kutokana na matokeo ambayo wameyapata mbele ya Al Ahly ule mchezo wa klabu bingwa barani Afrika baada ya kupata ushindi wa goli 1-0, na ni mchezo ambao ulitanguliwa na mchezo wa ligi kuu wakiwa wanawakabili Mwadui. Al Ahly pia walipoteza Simba kwa jumla ya magoli 5, matokeo haya yakiwa kwenye mchezo dhidi ya AS Vita, lakini waliwanywa JS Saoura mabao 3-0 katika uwanja huu huu wa Taifa. Inaleta tathmini nzuri sana kwamba michezo ya mwisho kushinda Simba katika uwanja wa Taifa alipata jumla ya magoli 7, bao moja akiwafunga Al Ahly, matatu akiwafunga Mwadui na matatu akiwafunga JS Saoura.
Na soka la kulipwa kule Morocco. Na michezo mitano iliyopita Simba amefanikiwa kushinda mara mbili na sare wakienda mara tatu katika vikosi vinavyoanza hapa. Mchezaji ambaye anaongoza kwa kufunga mabao mawili Harrison Mwakyembe, muasisi ama mmoja kati ya watu ambao wanasisitiza tutumie jina ama litumike jina la kwa Mzee Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jezi yake inaonesha ana upande, kuna njano, kuna kijani, lakini kuna nyeupe pia na nyekundu. Inamaanisha kote anagusa, popote anakanyaga, anakutana na kapteni himself kwa mara ya kwanza Ibrahim Wajib Kadabla akiwaongoza Yanga kama nahodha baada ya Mwinyi Zahera kumvua kile kitambaa. Kelvin Patrick Yondani anamwambia huyu ndo anaitwa Paul Godfrey Boxer na huyu ndio tofauti.
Bila shaka ni namna ya kuwatambulisha wakati waziri Wa michezo, sanaa, utamaduni, habari Dr. Harrison Mwakyembe akiwa amekula jezi yake ile mtindo wa 2 in 1, hana upande, upande Simba upande Yanga, wakati ambako alikuwa akiongozwa na nahodha wa Yanga Ibrahim Ajib. Huu ni mchezo wa tano akiwa anaiongoza timu hii tangu kukabidhiwa unahodha kama mchezaji kinara uwanjani. Ramadhan Kabwili pia na wachezaji wa Simba nao wanaonekana kuwa tayari wakiwa wanawapokea. Yanga ndiye mwenyeji wa mchezo huu kwa siku ya leo, na ni siku ambayo tunakwenda kushuhudia tena battalion ya viwango vya aina yake. JKT Tanzania ilipoteza kwa Yanga bao 1-0 mchezo wa mwisho kabla ya kutoka suluhu 0-0 Singida United, Yanga akiwa ugenini, na alitoka sare pia bao 1-1 na Coastal Union bao 1-1 kule Mkwakwani, na alitangulia kupoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Sand United, wakati ambako alitoka kushinda mchezo dhidi ya Mwadui magoli 3-1. Hao ni Young Africans ambao ndo wenyeji wa mchezo huu kwa siku ya leo. Mchezo wa mwisho timu hizi mbili kukutana bila bila kwenye uwanja huu huu wa Taifa, ukitanguliwa na mchezo ambao Simba alishinda pia akiwa hapa nyumbani bao 1-0, bao la Erasto Nyoni. Yanga pia walitoka sare ya bao 1-1 na Simba, mchezo ambao ulipigwa Uhuru. Hiki ni kikosi cha Yanga ambacho kinaanza leo. Ray Rehema kama kawaida yupo kwenye kikosi. Hii ni dabi ya tano anatokea. Amekuwa ni mhudhuriaji mzuri sana wa michezo hii ya watani wa jadi, na ni kwa mara ya tano anahudhuria El Clasico ya Kariakoo, dabi ya Kariakoo, mchezo nambari 5 kati ya michezo ya watani wa jadi Afrika.
Anayetakiwa kuanza mpira pale John Raphael Bocco, nahodha wa Simba, lakini vile vile yupo Ibrahim Ajib Migomba, nahodha wa kikosi cha Yanga.
Mlinda mlango Beno Kakolanya, Deus Kaseke leo akianza bench. Naam, safari ya dakika 90 imeanza kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Dabi ya 102 ikikutanisha watani wa jadi Yanga na Simba. Nasubiri kuangalia dakika 90 za kukata na mundu kama si za kukata na shoka. Hii leo Yanga wakiwa chini ya mwalimu wao Zahera Patrick Aussems, leo na usaidizi wa Dennis Kitambi ambaye ametambulishwa rasmi kuwa kocha msaidizi wa kikosi.
Kitu na waliondoka na clean sheet kwenye mchezo ambao timu zote hazikuweza kufungana, na leo Yanga wanafanya kwa upande wao pia kwa kumwanzisha Ramadhan Kabwili baada ya Beno Kakolanya
Heritier Makambo kutana na shughuli ya Jushi miwili.
ruka juu Juko Murshid.
Tumuone Ibrahim Ajib anza mpira mfupi kumtafuta Paul Godfrey, amenyosha mpira wa moja kwa moja, Aishi Salum Manula anajinyosha mpaka mwisho kwenda kuhakiki. Si mipira kuiangalia tu ikiwa inasogea sogea kwenye lango lako.
Yanga walianza vizuri na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwapa faida sana. Alvin Yondani alikuwa upande wa pili, na wengi wa wachezaji ambao wanacheza sasa inawezekana walikuwa ndio wanaanza maisha yao ya soka wakiwa katika academy kama akina Gadiel Michael, akina Aishi Manula, lakini kuna wengine pia inawezekana walikuwa wanacheza kwenye maeneo ya chini zaidi kama akina Paul Godfrey, Ramadhan Kabwili, lakini leo wanacheza pamoja. Harrison Mwakyembe,
Mgeni rasmi wa mchezo wa leo sambamba na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia, Meddie Kagere. Kama vizuri sana, tukiza kona nzuri, anaruka nayo bado Sergio Pascal wao anazuia vizuri sana Abdallah Haji Shaib hapa.
Serge Pascal alipata faida ya kukutana na mpira kwenye nguzo ya pili, lakini Abdallah Shaib Ninja.
Yondan pambana, cheza kona fupi, Chama na Emmanuel Okwi, cross nzuri, mwisho wake iko Sergio Pascal Wawa anaondoka nayo. Heritier Makambo, Jonas Mkude kwenda kutega kigingi tena kwa Mistambwe. Paul Godfrey anasogea kwa nguvu sasa, anasogea tena chini, amewekwa foul.
Ni kadi ya manjano ya kwanza kwa Mohamed Hussein, nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba, lakini Paul Godfrey kijana mdogo alikuwa anatambuka na kwenda, Mohamed Hussein akalala, lakini ilikuwa tayari ni yombo.
Sababu tayari Mohamed Hussein
Abu lazimisha kwenda chini chini, Hamis Jocelyn Tambwe anapishana nao Andrew Vincent. Telekezwa kwenye lango. Heritier Makambo.
Aliingiza Ibrahim Ajib, wakaukosa walinzi wa Simba, lakini ukafika kwenye mkono wa Andrew Vincent. Wenyewe wanapenda kumuita Dante, lakini ni moja kati ya jaribio la kwanza la Yanga kuonekana wameleta purukushani kidogo kwenye lango la Simba.
Bocco magoli 4. Nikumbuka kwamba John Bocco, Ibrahim Ajib pitisha mpira kumtafuta Heritier Makambo.
Makosa anayofanya Serge Pascal Sifondo Wawa, Heritier Ebeneza Makambo, pasi safi ya Ibrahim Ajib Migomba, anaachia mkwaju ambao hesabu zake zimeenda kidogo nje ya lango la Simba. Aliruka Aishi Manula, miliki zaidi ama ikiwa bora kwenye umiliki zaidi, silaha yake kubwa ni long balls.
Emmanuel Okwi nakwisha jaribu mara kadhaa, hili lilionekana likiwa na nia kabisa kuelekea aliko Ramadhan Kabwili.
Nje ya 18, setting nzuri ya Clatous Chota Chama, anaachia mkwaju, lakini juu ya ule mtambao wa panya wa lango ambalo chini yake yuko Ramadhan Kabwili.
Kabwili anacheza pata potea mbele ya Meddie Kagere.
50
Chama anaingilia kati akishindwa kudhibiti. Kuna kitu ambacho alitaka kukifanya.
liki.
Zana Coulibaly kamua tena, ingiza krosi nzuri sana ndani, anacheza Kelvin Yondan. Feitoto weka kwenye njia Heritier Makambo.
Zana Coulibaly amekopeshwa imani, anawalipa uwezo, ndicho ambacho anaweza kusema. Maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini Patrick Aussems akawaambia namfahamu kuliko nyinyi mnavyomfahamu, endeleeni.
Papy Tshishimbi anaocheza kwa Ibrahim Ajib. Makambo akiwa ni mfungaji kinara mpaka hivi sasa na jumla ya magoli 11. Ni hatari zaidi. Kelvin Yondan tuliza vizuri MK14. Taratibu anaondoka tena Feisal Salum Feitoto.
Shughuli nyingine ni kati ya MK14, penetration pass bora kabisa
Ajib pembeni kwa Paul Godfrey. Achungulia Hamis Jocelyn Tambwe, 1-2 imechelewa. Fanikiwa tena. Haikwenda kwa uharaka ambao alikuwa akiuwaza Hamis Jocelyn Tambwe. Geuka chini kwa Feitoto. Heritier Makambo fanyiwa madhambi na yeye sasa. Ukisikia kucheka kupokezana ama kuimba kupokezana ndio hii. Dakika moja iliyopita tu wametoka kupigiwa wao.
Yanga. Mohamed Hussein, matumizi makubwa ya nguvu kwa tafsiri ya mwamuzi mbele ya Heritier Makambo yanaenda kuwapa faida.
Ni long range nzuri. Kadabra kwenda ukigonga ukuta unakwenda nje. Kona,
Ukuta ulikaa vizuri na hesabu za Ibrahim Ajib, mpira ukaenda ukagonga ukuta ule. Manula alikuwa amekwisha potea lakini umetoka nje na faida kwa Yanga. Kona ya kwanza,
kona hiyo. Andrew Vincent anapishana nayo kidogo, imeangukia kwa Hamis Tambwe. Jaribu kucheza mbele ya Zana Coulibaly. Majib. Kona yake ni ya chini, anaicheza Kotei. Wanao tena Yanga. Ibrahim Ajib, cross nzuri sana, Heritier Makambo anapishana nao. What a miss!
Heritier Makambo, Heritier Makambo, nafasi adhimu kabisa anaenda kukutana nayo akiwa Manula ameukosa, Serge Pascal Wawa ameukosa, Haruna Moshi anashika kichwa, Mrisho Alfan Ngasa naye anamsaidia kushangaa.
Ibrahim Ajib piga cross nzuri chini chini kwenye mpira ule wa adhabu.
Mitambo anaenda kupata kadi ya njano. Kumbuka
Kadi ya kwanza njano ya mchezo anapewa Miss Jocelyn Tambwe na mwamuzi Hansi Mabena.
dhamira ilikuwa nitaka kuuseti mpira ule kwa mkono, na kumbuka alishawahi kufanya hivi lakini wakamuona, na hata nyakati ile alikuwa anapishana kidogo na Juuko Murshid.
Auseti kidogo kwa mkono akamchambulia golikipa wapi mpira uende, lakini kwa sasa janja yake imetambulika. Ambalo wanacheza Feisal Salum pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi na Abdalla Shaibu akiwa kama kiungo mdanganyifu, wameonekana kwa kiasi fulani kufanikiwa. Mashabiki wa Yanga hawajajitokeza kwa kiwango kikubwa sana, inawezekana wamekuwa na mashaka kidogo, lakini Lunyas wekundu wamekuja si haba, wenyewe wanasema kwa namna ama mkono mwingine wamekuja kuichangia Yanga.
Inaonekana
Unajua utaratibu mwingine ni kwamba anayekuwa nyumbani ndio anachukua mzigo ule wote, kwa wamekuja kusaidia. Na unajua siku za hivi karibuni katika timu ya Yanga kumekuwa na ile taratibu kwamba mwananchi changia timu yako.
naam, zimekamilika dakika 45 za mchezo huu wa watani wa jadi Yanga wakiwa nyumbani mbele ya Simba Sports Club. Zimekamilika timu hizi mbili zikiwa kila mlango ukiwa umenuna bila kwa bila, Yanga wakijitahidi kutengeneza nafasi kwa kadri walivyoweza kwa aina ya mipira ambayo walikuwa wakitumia kushtukiza zaidi, lakini Simba nao wameonekana kuweka mipango sawa kuona kama wanaweza kunufaika mbele ya safu ya ulinzi ya Yanga, lakini Kelvin Yondan Cotton ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango cha juu sana wakifanikiwa kudhibiti baadhi ya mipira ambayo ikielekezwa langoni. Mohamed Hussein Zimbwe, kama ilivyo pia kwa Zana Coulibaly, lakini pia hata Abdallah Haji Shaib naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mpira wa viwango vya juu sana. Dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza zimekamilika kwa mtindo huo, kosi bora kwa timu zote mbili, lakini mpaka hivi sasa hakuna ambaye amenufaika zaidi ya mwenzie, si Simba aliye ugenini wala si Yanga aliye nyumbani katika mchezo huu kwa siku ya leo kwenye dimba hili la Taifa kwa Mkapa. Hivyo ndivyo ambavyo inapendeza zaidi, na bila shaka timu zote mbili sasa zitarejea na mpango mzuri katika kipindi cha pili kuangalia namna ambavyo wanatoka ngwe ya lala salama. Mimi ni Hashim Ibwe, bado niko na James Samuel. Dakika 45 zimekamilika, Yanga bila Simba bila. Ndivyo ambavyo tunaianza safari hii. Kipindi cha pili ni Yanga dhidi ya Simba, bila kwa bila. Kipindi cha kwanza tuone lala salama italeta matokeo ya namna gani, pamoja na mabadiliko ambayo yamefanyika.
Simba wanahitaji ufanisi eneo la kati ambapo Clatous Chota Chama alionekana kudhibitiwa na Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Feisal Salum. Anaingia Hassan Dilunga kujaribu kwenda kuongeza ule ubunifu ambao unahitajika, lakini kwa Yanga kwa kuwa wanahitaji kupitia pembeni, wanahitaji ufanisi pia wa kiungo ambaye ana uwezo, mwenye kasi na uwezo wa kupiga pasi pia.
Bila shaka Jonas Mkude kwenda bench, Amissi Tambwe, na nafasi yake inachukuliwa na Mrisho Halfan Ngasa. Anko Paul Godfrey fanya vitu adimu akirejesha mpira moja kwa moja kwa Ramadhan Kabwili Makambo. Yanga nao wakiita kikosi chao chini, wanajitahidi kukabia chini eneo la lango lao. Zana Coulibaly, Coulibaly fanikiwa kupiga cross, inapenya vizuri. John Raphael Bocco ajibu, anatoa assist kwa Mohamed Hussein. James Kotei tenga ndani kumtafuta Meddie Kagere, ishia njiani, wanaondoka wao sasa Yanga. Feisal Salum tenga njia, Heritier Makambo nafika Ismadula, pasi nzuri, haikuwa na mwendo tu, Mkuta Makambo kwa muda. Haya, wimba kupokezana John Raphael Bocco naye amefika Ramadhan Kabwili.
Wote wameamua kufunguka, kila mmoja anaamini kuna kitu anaweza kukipata kwa na kwa dakika chache anaonekana kuwaamsha Simba kwenye eneo la mbele.
Emmanuel Okwi kaa vizuri, Abdullah Haji Shaib akiondosha mpira kwenye eneo la hatari. Bafunika bafunua, nyama kwa nyama. Paul Godfrey chini akiwa na gagaa kwa maumivu. Pasi nzuri sana ilitengenezwa kwa mkocha Emmanuel Okwi na mwindaji maarufu na hatari sana kwenye maeneo yale.
Kwa bahati mbaya, bila kudhamiria, mguu wake ulifika juu ya kiganja cha Paulo Godfrey Nyang'anya, wenyewe wanapenda kumuita Boxer. Boxer ni aina ya pikipiki ambayo ina mwendo kweli kweli, na bwana mdogo anaonesha hilo ya ukiachia mbali kumsugulisha bench Juma Abduli Mnyamani, sifa kubwa kwake imekuwa ni kujiamini, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na ameonekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefaidika na uwepo wa Mwinyi Zahera, na amechukua namba yake, yani unaweza kusema ni mlinzi wa kudumu.
Gia nne.
Abdalla Shaib Ninja alidhibiti mpira ule, lakini Emmanuel Okwi mguu wake ulifika juu ya mkono wa Paul Godfrey ambaye tayari walienda kumpatia tiba. Yanga
Amos Ting, Emmanuel Okwi! Oh! Gadiel Michael anafanikiwa kucheza vizuri sana. Meddie Kagere anaondosha Feisal Salum. Wanasogea tena Mohamed Hussein Zimbwe, tenga ndani kwa Jonas Gerald Mkude, ishia kwenye mikono salama ya Ramadhan Kabwili. Attempt nzuri sana ambayo imefanyika na Emmanuel Okwi. Buba mpira ukarejea tena mchezoni
alifunguka, ule mtambao wa panya umecheza tetema, ndicho ambacho unaweza kusema. Ramadhan Kabwili alidhani kama unaenda juu, lakini bomba lile limeenda.
na kusogeza mashambulizi mbele. Tenga tena kwenye njia Hassan Dilunga. Cross anamwaga chini chini, bado Emmanuel Okwi. Emo jaribu kukavu mpira lakini unakwenda nje. Emmanuel Okwi
Ilikuwa ni nafasi ambayo imemkuta pazuri Emmanuel Arnold Okwi. Hassan Dilunga HD piga pasi mujarab kabisa, Andrew Vincent akaikosa. Abdalla Shaib na Kevin Yondan vile vile akaseit katika kutafuta nguzo ya pili ile. Makadirio na viwango vimeenda tofauti, huku Dennis Kitambi akiwa anaona kitu tofauti. Ibrahim Ajib
kwa mara ya kwanza tangu kurejea kwake akiruhusiwa kucheza. Mo Banka Mohamed Issa aliyejiunga na Yanga akitokea Mtibwa Sugar ya Morogoro anaingia kuchukua nafasi ya nahodha Ibrahim Ajib. Kwa mangumu bila bila. Jonas Gerald Mkude, Zimbwe mwaga Soto Jondani, Bocco cheza vizuri. John Raphael Bocco bado tena unachezwa. Meddie Kagere kwenye mstari na Abdallah Haji Shaib. Ndosha kabisa Papi Kabamba Shishimbi. Ile inaitwa hapa tonge mdomoni. Almanusra andike bao Simba.
kama matokeo
Kilenga lango kwa mara ya pili. Mkude ingia tena ndani. John Raphael Bocco. Bocco kwenda nje. Ni mchezaji ambaye amezifunga mara nyingi Simba na Yanga wakati akiwa Azam, na sasa anaangalia kama anaweza kupata bao mbele ya Yanga akiwa Simba.
akiwa na Azam FC jaribu kuwatikisa na walikubali, lakini shuti lake la mwisho linaenda kumbabatiza Abdalla Shaib Ninja. Kabla ya hili, kilichokuwa nyuma yake ndio ambacho unaweza kusema ilikuwa unaweza kuhesabu. Alienda juu, wakazuia, ikaja tena kwenye maeneo yake, kampita Kabwili, lakini Abdalla Shaibu akafanya kazi yake.
Kona imekwenda nje ikitoka kwenye miguu ya John Raphael Bocco. Ameshapiga kona nne Simba, na purukushani ni za kutosha. Mchezo yake anafuatiliwa uwanjani. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi.
Terminator Meddie Kagere. We, wacha hiyo, wacha hiyo.
Oh, mama tetema
Meddie Kagere anatetema, Meddie Kagere anatetema. Sio mimi, ni mguu, sio mimi, ni kichwa yangu. Simba hatimaye wanainuka.
tetema,
Meddie Kagere akitetema, Simba wanainuka. Hawaamini kinachotokea na kimekwisha tokea. Yanga chali dakika ya 72 ya mchezo.
wanasema bao la upande wao halilali njaa. Mary the Bull Striker Kagere, unaweza usimuone sana kwa dakika zote, lakini si haki ya kuweza kusema ukasema hayupo mchezoni. Aliyafanya Kenya, akayafanya Rwanda, anayafanya Tanzania akiwa na mabingwa watetezi Simba Sports Club. John Raphael Bocco, pasi safi kwenye eneo safi, MK14 anaiweka katika kamba na Ramazan Kabwili anaruhusu bao lake la 9 katika michezo 12 ambao wameaminiwa katika lango la Yanga Afrika. Simba wanainuka, wafalme wa nyika, kucha zinaonekana. Tuone Yanga watafanya nini kwa dakika ambazo zimebakia.
Kwisha nguruma mara moja. MK14 James Kotei Iron Man anasogea tena kwa nguvu sana, chezea kwanja lingine la Feisal Salum, kadi ya njano. Oh yes,
Pressure imekuwa ni kubwa kwa upande wa Yanga, wanahitaji mwongozo na kuwa na utulivu. Madhambi sio kitu ambacho kinaweza kikawasaidia, wanahitaji kutulia. Feisal Salum alimkuta James Kotei katika miguu yake, analalama kweli kweli. Godfrey Boxer, Ramadhan Kabwili ameshindwa kuifikia rekodi ya Manyika. Manyika
hakuruhusu nyavu zake kuguswa.
na Klaus Kindo Kikiburi anamtumia ujumbe, nini tena kijana wangu, mafunzo ninayokupa pale polisi ufundi vipi uyazingatii?
Bado dakika 14 kumaliza shughuli katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba wakiwa na nguvu ya hali ya juu. Sasa wanatambulishwa Mateo Anton kuchukua nafasi ya Gadiel Michael Mbaga.
Na ni tactical switch, anaona ana cha kupoteza kuendelea kubaki na walinzi wanne. Anachokifanya ni kuongeza mshambuliaji kwenda kuangalia ni namna gani anaweza akarudisha uongozi ambao Simba wameuchukua. Kile kifurushi cha kuongea ambacho kilikuwa 50 kwa 50 mpaka kipindi cha kwanza kinakwisha, kinaonekana kuelemea zaidi upande wa Simba.
Cheza ndani Paul Godfrey, haijavukia mbali sana na aliko Emmanuel Okwi. Mohamed Hussein cheza danganya toto nzuri, Ninja kwenda nazima Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi ana kazi kweli kweli leo na Paul Godfrey. Hasma Bena mbia kabisa hakuna mpira huo.
Ilikuwa ni 50 kwa 50, lakini Okwi alikuwa na faida zaidi wakati Paul Godfrey alipopandisha guu lake lile.
Wanasema angurumapo Simba kucheza ni nani? Manuel Okwi kwenye kiwango bora kabisa. Meddie Kagere ameendelea kuwa na consistent nzuri sana hasa katika uwanja huu wa Taifa.
Kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda Amavubi.
Piga foul Emmanuel Okwi imekwenda nje kwenye mechi mbili zote za kufuzu michuano ile ya AFCON. Mobanka kwa chini Paul Godfrey, Feisal Salum kwenye njia ya Heritier Makambo. Faisal nautenga njia ya Mrisho Alfan Ngasa kwenda nje. Paul Godfrey bado yuko chini na Ninja.
Kuna kitu kinaendelea kati ya Emmanuel Okwi na Paul Godfrey. Hakuna Ukiangalia vizuri ni kama
Mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Mohamed Hussein, tena John Raphael Bocco itingishwa naye na Kelvin Yondan. Hasma Bena anasogea na kumpa kadi ya njano Kelvin Yondan. Hakukubaliana na maamuzi ya mwamuzi.
Alifika kwa nguvu kwa John Bocco, na tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alitumia nguvu kubwa kumsukuma kuliko kucheza mpira, na alichoamua kukifanya ni kuacha mpira uende, lakini Kelvin Yondan hakukubaliana na maamuzi yake, akamwambia chukua hii kama zawadi yako.
Emmanuel Okwi ameanza mpira mfupi pembeni, Mo Hussein. Okwi amerejea tena kwa Mohamed Hussein, tupa kwenye njia ya John Raphael Bocco, anadhibitiwa na Kelvin Yondan, lakini bado anasimama imara. Jonas Mkude, Amos Singh taratibu anaanza na Hassan Dilunga, ishia kwenye mwili wa Paul Godfrey Dilunga, anaonufaisha Simba. Mpira utarushwa karibu na kibendera kuelekea kwenye la Cotton. Kaimara sana Ninja anapoteza kwa MK14, wanao Simba bado. Meddie Kagere avuka kwanja lile la Abdullah Haji Shaib, mwamuzi anasema ni madhambi.
Anakutekenya huku anacheka. Makosa ambayo yamefanywa na walinzi wa Yanga, faida ikawa ni kwa Meddie Kagere akiwa anafanya safari. Abdalla Shaib alikwenda akaslide, lakini hakuonekana kumgusa Meddie Kagere wala mpira, na kilichotokea mwamuzi ametafsiri uliingia vibaya.
Anasogea Mohamed Hussein, Emmanuel Okwi anababatiza Mateo Mrisho Alfani Ngasa anatambuka vizuri sana, unarejea kwenye himaya ya Simba. MK14 akutana na Cotton. Kelvin Yondan amekwenda kucheza yeye sasa madhambi Meddie Kagere, lakini ilikuwa kiungwana kiutu uzima.
Kelvin amefanikiwa kuwin mipira ya namna hii mara nyingi, lakini kwa sasa
Palboko pasi yake inakataa mbele ya Papi Kabamba Shishimbi. Mrisho Anko Alfan Ngasa Mrisho penyeza pasi nzuri, Mobanka wanajaribu kuangalia nao kama wanaweza kupata namna ya kufungua njia. Mateo anajaribu mpira ule, Heritier Makambo yeye na Aishi Salum Manula
ilikuwa ni pasi safi ya Mrisho Alfan Ngasa, akaukosa Mateo Anton. Alikuwa anataka kuweka kambani, lakini mshika kibendera nambari 1 anatafsiri kwamba tayari ulishajenga kibanda. Lakini vile vile Mohamed Hussein aliondosha
sana anatambulishwa kwenye mchezo. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, mchezaji wa zamani wa Yanga, kijiunga nao msimu 2011-12 na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza dabi nyingi. Kelvin Yondan, Meddie Kagere taratibu kwa mbwembwe anatetema.
akiamwaga mayenu yale. Ndio hii wanaita kwenye mpira kwamba utumwa. Lakini anachokifanya mwamuzi alikuwa anatakiwa kumpa kadi ya manjano. Tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba anapoteza muda kwa wakati huo. Faisal naye akaja akamsukuma akaanguka tena, lakini ameshapata kadi yake ya manjano.
Kadi ya njano Meddie Kagere.
Anasema sawa tu.
Tip sana anaondoka na mpira. Muda unaondoka hivi sasa, kabumbu itakuwa ikimalizika. Kabumbu itakuwa ikimalizika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mateo Anthony Paul Godfrey, Haruna Niyonzima, kisha toka mpira unaelekeza kwenye lango la Simba. Nafasi ya mwisho
Ni nafasi ya mwisho kwa upande wa Yanga, na anachoenda kukifanya referee.
na Simba anaguruma uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba anachukua alama tatu mbele ya mtani wake Yanga. Umekwisha, umekwisha. Oh yes, kabumbu.
Imemalizika. Patrick Aussems mbabe mbele Mwinyi Zahera. What a game that was.
Simba walikuwa wanatangaza wana jambo lao takriban wiki mbili zilizopita, na leo tarehe 16 mwezi wa pili, siku mbili baada ya Valentine Day, wamedhihirisha jambo lao lilikuwa ni hili ambalo wametoka kulifanya hivi sasa.
Wanasogea wakiwa kwenye nafasi ya kwanza.
Tetema
Zana Kulibali anahamasisha mashabiki kupokea ushindi huu ambao wameupata Simba hii leo. Kwa hakika kuna raha ya namna yake ukiwa ni mchezo wake wa kwanza. Wanajaza na wao Simba kwenye msimamo, bila shaka mambo yameendea vizuri. Feisal Salum, Ibrahim Ajib ameingia uwanjani, ni raha kwa mashabiki wa Simba. Yanga wanabaki na alama zao 58, wakati Simba na mchezo wa 16 wakiongeza alama 3, sasa wana alama 39. Wanaendelea kuchanja mbuga kusogea juu
katika nafasi ya tatu ya msimamo na michezo yao 16 wakiwa na takriban michezo 9 mkononi kufikia mchezo wa mzunguko.
bila
Ni nyomi ama vibe la mashabiki wa Simba ndio linalosikika hapa. Yanga wanapotea katika mchezo huu. Kumbuka mara ya mwisho Simba wanaibuka na ushindi ilikuwa ni Aprili 29 mwaka 2018, Erasto Nyoni akiuweka mpira kambani.
wanafanya kama ambavyo walifanya misimu miwili iliyopita na hatimaye wanapata alama 3 za mchezo huu kwa siku ya leo. Miongoni mwa michezo bora kuwahi kushuhudia ni huu ambao umechezwa hii leo, dakika 45 za kwanza zikiwa za viwango vya aina yake, 45 za kipindi cha pili zikiwa kwenye ubora. Meddie Kagere ndo shujaa wa Simba. Full time uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa ukipenda. Yanga bila Simba moja. Kwa heri.
Dakika 90 zimekamilika za pambano Yanga dhidi ya Simba, na kama ambavyo umeweza kuona matokeo, Simba wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Na hapa ipo na wachezaji wawili ambao wamecheza kwa kiwango cha juu katika mchezo wa leo. Nikianza na wenyeji Yanga, niko na Salum Feitoto ambaye yeye anatupa tathmini yake. Faisal, kwanza poleni na mchezo, na nini tathmini yako kwa
Ya matokeo aliyotupa na pia na Simba vizuri matokeo yenyewe iliyazuia kwa matokeo.
sababu wengi walikuwa kwamba dhama inaweza ikafikia, na wapi ambapo nini ambacho mlichokikosea mpaka Simba kuweza kupata ushindi,
Tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Ni hali ya mchezo tu unatokea. Kwa hiyo kama mchezaji mpira au mshabiki wa mpira lazima ukubaliane na matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo Mungu kawajalia Simba matokeo, kwa hiyo nawapa pongezi.
na nini unachokiona sasa katika mbio zenu hizi, Simba akimaliza viporo huku akiwa anakata point kuelekea kwenu?
Si hatukati tamaa, hatukati tamaa, tunaendelea kupambana. Kwa hiyo leo imetokea bahati mbaya, kwa hiyo Mungu amewajalia wao matokeo, kwa hiyo sisi tunashukuru tu.
Asante sana, poleni kwa mchezo.
Asante sana.
Feisal Salum huyo kutoka Yanga akizungumzia matokeo ya mchezo, lakini pia ninaye Meddie Kagere, mchezaji ambaye ameendelea kuonyesha kiwango na ubora katika kila mchezo anaocheza. Meddie, what's the secret behind this, Meddie? Because every game there's new Meddie
Okay, the first secret is I always challenge myself. I don't challenge anyone.
YouTube channel ya Dar24 habari
And the second, I'm always blessed by God. I put prayer first before anything.
kwa kadha inaitwa 24 toka Taifa Salam.
player, and you always challenge yourself. Tuma una challenge mwenyewe, lakini pia yuko mbele.
I know.
But there's a word behind Yanga. Or Meddie Kagere is old, is an old, and you didn't score. You about the man.
No, I don't care about 100 years. Who 100 years? What do you feed? That's the most important thing. Anyone can give me the years you want. I think I should be given 100 plus. I'm better with that because intelligence is better than age.
Before game, many fans thought that Simba is going to win with a big margin, but you ended up with 1-0.
In this game. What do you think? You didn't score much, despite many fans thinking that you can score a lot of goals as Simba. And what was the secret behind Yanga, which made you not score a lot today?
For us, the main important thing is the 3 points. We don't care about the goal margin. You can score 10 and still they score 11. So that's not important. The most important thing is you score 1, you get the 3 points.
And where the focus now?
The focus, this is history now. We are focusing the next game.
What are we going to see on Instagram tonight?
I don't do with Instagram. I'm always there, but as a player, I show in the field. I don't show on Instagram.
Thank you very much and congratulations about the game.
You're welcome.